Changamoto za dunia, usihofu kukosa, omba Mungu atakujalia. Kimbembe nyumbani ukirudi na robo, kwa mangi una deni sio dogo, watoto wanataka mitoko.
Okay, hiyo ngoma ambayo umetoka kuisikia this time around ni ngoma kutoka kwake QBOY himself, ngoma inaitwa Karola Te. Is it? Eh?
Kolela te.
Kolela Te.
Ndio.
Okay, why ilikuwa QBOY na si jina lingine katika muziki wako ambao unaofanya?
Ukisikia QBOY lazima unakuwa unajua kwamba ni brand ambayo ni mtu fulani ambaye tayari kisha jiandaa. Nafikiri QBOY ni jina ambalo linajulikana sana kuliko hata mimi mwenyewe.
Okay, safari yako ya muziki ilianzia wapi?
Safari yangu ya mziki ilianzia South Africa 1997.
It means kwamba muziki umeanza muda sana kuliko watu walivyoanza kukutambua hapa nchini Tanzania.
Yeah, kiukweli mziki ni moja ya vitu ambavyo nilianza kufanya kabla ya kufanya kitu chochote. Sasa katika hobi ya mziki sasa ndo ikanipa wigo, nikatanua, nikaamua kutanua wigo kwa sababu moja ya vitu ambavyo nimeona kwamba mziki wangu hauwezi kujitosheleza, lazima niwe na muonekano, lazima niwe na pambana au niwe na nitafute kipato, kwa sababu mziki wangu ambao nilikuwa naufanya nilikuwa najisupport mimi mwenyewe. Wanasema management kubwa kwa mwanamuziki ni yeye mwenyewe, and then wengine wanakuja kama wasaidizi.
Okay, swali moja ambalo lilikuwa linatumwa sana na watazamaji wetu wa OTV, walikuwa wanauliza kwamba wamfahamu QBOY kama mwanamitindo au QBOY kama msanii wa muziki?
QBOY ni mwanamuziki ambaye ndani ya muziki anaoufanya pia ndio inapatikana mitindo. Ukizingatia mziki wenyewe tu haujitoshelezi, yani mfano wake ni kama chai. Chai tu na majani, maji ya moto haijitoshelezi mpaka iwepo sukari. Kwa hiyo mziki lazima mziki uwe kama mfano wa chai, alafu mitindo iwe kama sukari. Kwa hiyo mitindo ni moja ya vitu vinaunogesha mziki ili uweze kupenda mziki ambao unaofanyika, kwa sababu msanii kama msanii hata aimbe vipi, appearance yake kama ikija na ikaleta mtafaruku kwamba ukawa umuelewi msanii kutokana na muonekano wake, basi hata biashara anayoitangaza huwezi kuielewa.
Okay, turudi katika hiyo sehemu ya muonekano. Umekuwa ni moja ya watu ambao wanatengeneza muonekano mzuri sana kwa wanamuziki wengi ambao sehemu ambazo walipitia pitia. Je, kuna shukrani yoyote ambao wanalegesha kwako? Aidha heshima ambao wanakuonyesha kwa kitu ambacho wanawafanyia, wanakuwa na muonekano mzuri katika videos ambazo wanafanya, katika sehemu ambazo wanaenda. Je, kuna feedback gani ambao wanakulegeshea wewe kama wewe QBOY himself?
Na unajua kazi unapokuwa unaidedicate kwa kitu fulani huwa na malipo yake huwa yanarudi kutokana na kitu fulani pia. Nikiwa na maana kwamba kuna mtu unaweza kumsaidia kile ulichokuwa nacho na akaenda, wewe kama wewe unaweza usitarajie yeye akulipe, ila yeye kama binadamu ni mtu ambaye ana upeo wa kufikiri kwamba lazima nirudishe fadhila. Kwa hiyo baadhi ya watu wengi sana nafikiri ni wachache ambao wanazijua fadhila za watu, sio paka mimi tu kuwasaidia. Yaani baadhi ya watu ambao walisaidiwa hawajaweza kurudisha fadhila, kwa sababu unapokuwa hujaanza kusaidiwa, haujafika pale ulipofikia, huwa unaomba msaada. Lakini ukishapewa ule msaada ukafika ngazi ambayo ulikuwa unatarajia kufika, kuna kipindi unalewa sifa au ustaa unakujaa, yani unaona kwamba hapa nilipofikia ni kwa miujiza yangu mimi mwenyewe, mpaka hata Mungu unaweza kumsahau na mzazi ukamwona kama shabiki. Na usisahau kwamba moja ya watu ambao wanautupaga support sana kwenye swala la mziki, ukizingatia nyuma mziki ulikuwa kama mambo ya kihuni, lakini baadaye pia mzazi anapenda kile unachokuwa unakipenda, anakupa support pia. Then mzazi anapokuwa anakupa support mtaani, unakutana na watu, ndio unakutana kama na kina QBOY wanatoa support na nini, lakini mwisho wa siku sio lazima mtu ulalamike kwamba oh, nishawahi kukusaidia mbona hujanilipa. Hapana, ni moja ya roho ya yule aliyesaidiwa kuwa na roho ya kibinadamu kurudisha fadhila.
Ila baadhi ya watu wengi sana ni wachoyo wa fadhila kuzirudisha baada ya wao kusaidiwa na kufika pale walipofikia.
Okay, unaweza kutaja majina ya wasanii ambao walipita katika mikono yako? I mean kwenye swala la kuwatengeneza muonekano katika videos, katika events ambazo walikuwa wanafanya kwa kipindi hicho. Unaweza kutaja majina yao?
Da, ni wengi sana, nafikiri kuwa mention itachukua muda sana, lakini the point ni kwamba mmoja ya wasanii ambao nilikuwa nasimamia muonekano wao ni Diamond.
Yeah, Diamond Platnumz.
Umeona Diamond, then ukizingatia waliokuwepo nyuma, then ukizingatia kuhusu kumsimamia mtu sio lazima kwamba mmesaini naye, anaweza kuja akahitaji msaada wako. Ukizingatia kuna msanii anaitwa AKA, kuna P Square tulivyokutana pale kwenye video ya Diamond na P Square hapo, Davido alivyokuja pia kwenye kile kipindi alifanya nyimbo na Diamond. Wapo wasanii wengi, wapo kina Shetta, Ommy Dimpoz, watu kibao ambao nishafanya nao kazi na sio lazima kuwa mention sana, lakini kuna hawa ma upcoming underground pia nafanya nao kazi, na imani tu kwamba sio mtu wa kupenda kutangaza kazi yangu, na penda kazi yangu ndio initangaze mimi.
Okay, kwenye swala la support, watu wengi sana tumeona wanaposti familia zao, wazazi, maybe mama au baba wakasupport katika mziki ambao wanaofanya. Vipi kwa upande wako? Hatujaona ukiwa unaposti maybe wazazi wako au wazazi wako wanakusupport vipi katika mziki wako ambao wanaofanya ama ndugu zako?
No, unajua kila mtu ana karakta anayoplay upande wa sanaa. Mimi sija dedicate sana familia yangu au sija dedicate sana mahusiano yangu kwenye sekta ya swala la sanaa, yani au mziki na ufanye, kwa sababu mimi kama mimi karakta nayoivaa napokuwa labda nimeperform au katika usanii ni mwingine, nikirudi nyumbani kwenye familia yangu narudi kuwa mtoto, narudi kuishi na familia yangu. Kwa hiyo sidhani kama kwamba kazi nayoifanya inihusishe na watu ambao ni familia, ni moja ya familia, ni moja ya mimi kama mimi, yani kwamba ni karakta yangu ya pili ambayo inatakiwa iwe private. Sija dedicate kwamba familia yangu iweze kujiingiza kwenye sekta ya vitu kama hizo, kwa sababu naweza kutoa sababu moja ambayo ipo wazi. Unamweka mzazi wako kwenye social media network na nini, anakuja mtu from nowhere, haumjui, hakujui, wala haijui familia yako, wala hajui mateso gani ulioyapata, anamtukana mzazi wako pale chini, tena matusi ya ndani kabisa, anavyokuwa anamtukana wewe kama kijana na kuona kwamba mbona huyu kama kijana mwenzangu naweza kudeal naye, lakini.